Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika section yetu ya siku ya leo, na Mungu akubariki sana kwa kujiunga nasi katika kipindi hiki cha siku ya leo. Basi tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ninaomba neema yako, ninaomba Roho Mtakatifu wako akaniongoze vile ambavyo umekusudia. Neno hili likawe mbegu itakayopandwa katika udongo ulio mzuri, na kila atakayesikia Bwana atapata mafanikio kutokana na neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Asante sana kwa kufuatilia session hii. Tunaendelea na maombi ya usiku, maombi ya usiku wa manane. Tumewekwa kuwa walinzi, tumewekwa kuwa walinzi wa kulinda. Walinzi siku zote huwa hawalali, walinzi huwa macho kulinda vile ambavyo wamewekewa mikononi mwao. Tukisoma katika kitabu kile cha Yeremia 31 na mstari wa 22, anasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Mwanamke, wewe mwenye ndoa utamlinda mumeo kwa njia ya maombi. Unaweza ukalalamika ukaona sasa huyu mbona siku hizi kabadilika, mbona yuko hivi na hivi. Kumbe ni wewe ambaye haujakaa kwenye nafasi yako vizuri. Ni wewe ambaye haujatambua kwamba wewe ni mlinzi na unatakiwa usilale, uombe, ukeshe kwa ajili ya mume wako, ukeshe kwa ajili ya watoto wako, ukeshe kwa ajili ya familia yako. Mwanamke, unatakiwa usimame katika nafasi yako. Leo hii uharibifu wote katika familia zetu, katika chochote kile tunachokifanya, mwanamke ndio amepewa nafasi ya kuwa mlinzi. Kwa hiyo atakaposhindwa kusimama vizuri katika nafasi ya ulinzi, hasa kwenye maombi, kuna ulinzi uko kwenye kategori pana sana, hasa kwenye ile eneo la ndoa. Mwanamke unamlinda mume wako kwenye kategori nyingi sana, lakini kubwa sana kategori ni katika eneo la ulinzi. Ulinzi kupitia maombi, tena maombi ya usiku, maana hasa ndio mlinzi anatakiwa awe macho wakati wa usiku. Mtu mwingine atasema sasa, ina maana sasa ndo tutakuwa tulali, tutapumzika lini? Miili itadhoofika kwa sababu hatulali. No my friend. Biblia inatuambia watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukesha huku Bwana Yesu Kristo alikuzungumzia ulinzi huu, maana ya mlinzi na maana anatakiwa akeshe. Na katika kukesha, ukisoma katika kitabu kile cha Marko 14:37 anasema, akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kwa hiyo hapa tunaona wamepewa angalau, yani angalau hata saa moja. Je, hamkuweza kukesha angalau saa moja? Basi wewe ambaye ni mlinzi, angalau basi upate muda wa kukesha angalau lisali moja usiku. Angalau lisali moja ukeshe, ili uweze kulinda ndoa yako, uweze kulinda mume wako, uweze kulinda familia yako. Na wewe binti ambaye pengine bado haujaolewa na unasema sasa mimi nitamlinda nani? My friend, unatakiwa umlinde mume wako kabla hata hujakutana naye, huko aliko uweze kumlinda, ili shetani asije akamuiba, ili asije akapotea, asije akapotelea mbali na maagizo ya Mungu, na wewe ukashindwa kukutana na ule muujiza ambao Mungu amekupatia. Kwa hata kama bado hujaolewa, una nafasi kubwa ya kumwombea huyo mume wako ambaye atakuja hapo baadaye. Kuna watu wengi kwa sababu hawakuomba vizuri mwanzoni, unakuta wameibiwa wale watu ambao Mungu alikuwa amewaandalia ile plan A. Plan A ambayo Mungu alikuwa ameshakwisha kuikusudia, ameibiwa. Why? Kwa sababu hakusimama vizuri kwenye ulinzi aliopewa. Na ulinzi ambao unazungumzwa hapa, hatukuambiwa kwamba tusilale kabisa the whole night. Hapana. Tumepewa angalau lisali moja la kukesha. Angalau ukiweza mawili, matatu, manne, matano, well and good, nzuri zaidi. Lakini angalau basi ulinde lisali moja usiku ukiomba. Usiseme kwamba nitaomba nusu saa mchana, nusu saa usiku. Hapana. Omba lisali moja lote kwa wakati mmoja, wakati ule wa usiku. Au maombi mengine ya mchana, maombi ya asubuhi, hayo ni kitu kingine. Lakini kwenye ulinzi angalau lisali moja. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba usiku ni kipindi ambako mambo mengi yanatokea. Mambo mengi hutokea wakati ule wa usiku. Na ukizembea kusimama vizuri katika nafasi ya ulinzi, basi unaweza kukutana na hasara, unaweza kukutana na vitu ambavyo sio vya kwako. Shetani anakuwekea feki kwa sababu wewe ulilala, akaiba vile original. Tusome katika kitabu cha Esther. Leo nataka tu dive in zaidi, more inside. Tujue zaidi kwa nini tunatakiwa usiku tusilale masaa yote. Kwa nini tunatakiwa tukeshe usiku.
Esta 6 anasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Nataka tuingie kiundani hapo kidogo. Mfalme akasema, yupo nani? Kumbuka hapo mwanzoni juu anasema mfalme usingizi hakuupata usiku ule. Lakini usiku huo huo tena kuna mtu yupo hemani behewani. Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Unaona hapa tayari adui wa Mordekai Haman usiku wa manane, Usiku wa manane yupo behewani, anapanga njama, anapanga njama za kumtundika Mordekai, anapanga njama za kumuua Mordekai usiku huo huo. At the same time Mungu anampangia kitu Mordekai, lakini usiku huo adui yake naye anapanga kitu kwa ajili ya kumdistract huyu Mordekai. Mstari wa 5 anasema, basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Na Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme ampenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Tunaona kuna mambo mawili yanatokea hapa usiku, usiku wa manane, ambapo mfalme hakupata usingizi, hakupata usingizi. Kuna mtu ambaye anavikwa mavazi ya kifalme usiku huo. Kuna mtu anavikwa mavazi ya kifalme usiku huo. Mstari wa 9 anasema, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe usiku. Kuna mambo yanatokea usiku, ndio maana tunatakiwa tuwe makini. Mikononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemshtaki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake, akasema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Usiku kuna mtu amefanyiwa jambo, usiku kuna jambo fulani limetokea. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi ya farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Bado tuko pale pale kwamba kuna mtu kafanyiwa jambo zuri usiku. Wakati adui alikuwa amepanga kumfanyia mabaya, Mungu akawa amempangia mema. Ndipo Hamani alipotoa mavazi ya farasi akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kumbuka Mordekai alibebwa na maombi ya Esther. Ukisoma hapa nyuma kidogo, kuna maombi ambayo Esther alikuwa anayafanya. Kwa akabebwa na yale maombi ya Esther. Esther aliweka ulinzi, alisimama kama mlinzi, akalinda Mordekai hakutundikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna umuhimu sana wa kuomba. Mstari wa 13 anasema, basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lilompata. Kisha watu wote wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Yahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile alikuwa ameiandaa Esther. Kwa ukiangalia huko mbeleni, Hamani alikuja kutundikwa. Ni nini? Kuna vitu vilivyofanyika usiku. Tunaona Esther alisimama vizuri kwenye maombi na akalinda familia yake, akalinda mpaka Mordekai akapata kuvikwa mavazi ya kifalme. Amen. Tunatakiwa tusilale, tusilale, tuombe, tuwe walinzi angalau lisali moja. Bwana Yesu anatuambia basi hamkukesha nami angalau lisali moja. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 9 anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Tunapashwa tujitenge na usingizi, tunapashwa Usipende sana usingizi mpaka ukashindwa kuomba angalau lisali moja. Lisali moja ni dogo sana, na ni saa ambalo Mungu ametupa ulinzi. Ametupa kusimama katika ulinzi kwa njia ya kukesha. Soma Mithali 20:13 anasema usipende usingizi usije ukawa maskini, fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Lazima kama mlinzi, lazima kama mlinzi, ukilala sana hautapata faida, utapata hasara. Hasara itaingia katika lindo lako na utakuwa katika umasikini. Lakini ukilinda usiku, linde vile vilivyo vya kwako, linda vile vya hata vya majirani, walinde ndugu jamaa na marafiki, Bwana atafanya makubwa katika maisha yako. Tukisoma katika kitabu kile cha Luka 8:23, Bwana Yesu alilala, chombo kikazama. Mfalme wa wafalme huyu. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, kukawa katika hatari. Kwa hiyo alipoamka, kile chombo kikapata kukombolewa, lakini alipokuwa amelala kulikuwa kuna hatari. Kwa hiyo tunapaswa kama Wakristo, kama wanawake walinzi ambao tumewekwa na Mungu, basi tuhakikishe kwamba hatulali. Tusilale kama wengine wanavyolala. Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na ule mstari wa 6, anasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tukeshe na kuwa na kiasi. Lazima tukeshe. Na Bwana Yesu ametuambia angalau lisali moja, angalau ukeshe kila siku, angalau lisali moja la maombi. Unaweza ukaongeza zaidi hapo, lakini angalau lisali moja kwa maombi, uombe na kukesha ili Mungu akapate kuleta ulinzi juu ya maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 40. Mathayo 26 na mstari wa 40 anasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Hapo hapo tuliposoma kwenye Marko, naona na Mathayo naye aliandika, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Angalau lisali moja tunahitajika kukesha. Wakorinto wa pili mlango wa 6 na mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 6 na mstari wa 5. Anasema, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha na katika kufunga. Ukisoma kuanzia kule mwanzoni kule anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twasi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema wakati uliokubalika na lisikika, siku ya wokovu na likusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha na katika kufunga. Lazima tudumu katika kukesha, katika kufunga, ili tuweze kumshinda yule mshtaki wetu Ibilisi. Ukisoma kitabu kile cha Petro, mlango wa kwanza wa Petro 5 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro 5 na mstari wa 8 anasema, waraka wa kwanza wa Petro 5 na mstari wa 8 anasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka akitafuta mtu ameze. Tuwe na kiasi na kukesha. Mshtaki wetu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo ukikuta umelala, adui yako atakumeza. Ukikuta umelala haujakesha angalau lisali moja, basi adui yako anaweza kukumeza. Basi nikushukuru sana kwa kufuatilia session yetu ya siku ya leo. Ninaomba Mungu akubariki sana na ulitende kazi hili. Kwa hakika Bwana akaendelee kukupa nguvu zaidi ya kukesha lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, manne, matano na zaidi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya session hii. Asante kwa wale ambao wamesikiliza. Bwana, ninaomba uamshe ari ya maombi, uamsho wa maombi ya kukesha usiku kila siku katika jina la Yesu Kristo, ili yule mshtaki wetu asije akatumeza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nikusihi ushare ujumbe huu, share na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki.
Amen.